Sana kipindi hicho. Lakini mimi nilimwambiaga Nyago, mimi siwezi kukuacha. Mimi nitakushika kwa sababu kipindi Nyago alikuwa na maumivu makubwa sana. Hata wake zake yeye mwenyewe walikuwa wananisemaga sana. Mimi nimeitwa majina mengi. Mimi ni mdada wa kazi, mimi ni mchepuko, mimi ni mdanga, sijui ni danga, malaya. Majina mengi ya kunidharaulisha mimi. Nisamee mke wangu na niturudi nyumbani. Japokuwa nilikuwa nimeenda kule, nilienda kule nimeolewa. Yes, nilikuwa nimeenda nimeolewa, tena nilikuwa nipo kwa baba yake. Nimeanza kuisubiri hii ndoa kwa muda mrefu sana. So watu wasinilaumu. So wasiamini kwamba mimi nimeolewa kwa sababu ya mimba. Niwe mimba nisiwe mimba, hiyo ni juu yangu, mimi ni mke na hiyo ni halali na lazima nitazaa kwa sababu nimeolewa. Siamini kwamba kuolewa mke wa kwanza ndio kudumu kwenye ndoa, wala kuolewa mke wa pili, wala kuoa na mume wako mwenyewe ndio kudumu kwenye ndoa. Wapo wanaomezao wenyewe lakini wanapitia machungu kuliko mimi ambaye mume wangu ana wanawake wengine. Kutuweka chini aniweke mimi hapa, Shani hapa, wengine hapa. Nadhani aliwafuata wenyewe. Akawaambia kwa sababu walikuwa wanapenda kunigombeza sana. Mimi nina shepu, siwezi kuachwa, mimi ni mzuri, siwezi kukosa mwanaume wa kunipenda. Sawa, tunakubali. Hautakosa mwanaume wa kukupenda, ndio watakupenda, watakufuata wengi kwa sababu wewe ni mzuri kwa nje. Lakini baada ya kugundua tabia yako na ulivyo ndani, watakuacha sana na utaachwa sana na wewe ni mzuri. Na ataenda kutafuta ambaye anamheshimu, ambaye anamtii, ambaye anamsikiliza, ndo atakayeishi naye. Na shepu yako na uzuri wako unajua unabaki kwa mama yako. So waache kunilinganisha naye kwa namna hiyo, kwa sababu wananikosea.
Okay.
Shani alikuwa kama Zuu na yeye atazima. No, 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 no. Shani hakuwa kama mimi. Na hajafanya vitu ambavyo nilivifanya kwenye game kabla sijaolewa. Hata kwenye Biblia wanasema mwanamke sijui mpumbavu uivunja ndoa yake kwa mikono yake. Yangu kwa sababu wanaamini kwamba mimi nimewaliza wake wa Nyago, nimewaumiza nini na nini. Kwa yale maumivu ambayo wamepitia na mimi atanirudia. Niliamini upo siku tu na mimi nitaolewa. Hata kama mimi najua nitakuwa wanne, nitakuwa watatu, najua tu nitaolewa kwa sababu gani? Nikiolewa nitawafunga midomo hao watu walikuwa wananiongelea mimi kwamba ni mdada wa kazi.
Crestline TV. Crestline TV.
Uhali gani mtazamaji wa Crestline Media? Ikiwa ni time yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, make sure umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari, maswali na yote ambayo mlikuwa mkijiuliza kuhusu Malkia Zuu. Leo nimewaleteni time hii, tunaye na tunatamba naye kwa dakika zote ambazo hazina hesabu kamili. Nipo na Malkia Zuu time hii, yale maswali yote ambayo mlikuwa mkijiuliza majibu yake yapo hapa. Ikumbatie Crestline Media halafu ifanye kuwa fahari kwako, kwa kuwa hapa tunaendelea kuishi kama watu. Lakini pia tunawashukuruni nyote ambao mnaendelea kutusupport na kutushika mkono, kwa kuwa usiku wa jana bwana tulifanikiwa kupata wafuasi zaidi ya 1000 kupitia YouTube channel yetu. Tunamaanisha hao ni subscribers. Lakini pia hata kwenye mitandao yetu ya kijamii mnaendelea kutu show love na kutufanya tuonekane watu miongoni mwa watu. Mnaendelea kutusupport na kutupa thamani kwa kuendelea kuwatch na kushare yote tunaendelea kuyafanya. Tunasema Crestline Media, hapa ni nyumbani kwetu. Tupo na Malkia Zuu. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Namna fulani nini, utulivu umekuwa ni mwingi sasa hivi.
Kawaida yangu tu.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi jina kidogo limechange bwana, watu wengi sasa hivi wanapata ukakasi kukuita Dogo Zuu. Sasa hivi imekuwa ni Malkia Zuu.
Hiyo Malkia Zuu ipo muda mrefu.
Okay.
Ndio.
Ishawahi kutokea kwa kuwa mpaka sasa wapo ambao bado wanaendelea kutumia jina la Dogo Zuu. Unachukia kuitwa Dogo Zuu?
Sichukii, na wapo sana wanaotumia hilo jina kwa sababu jina ambalo limenitambulisha. Kwa hiyo ni vigumu sana. Wapo wanaita Dogo Zuu, wapo wanaita Malkia Zuu. Yote ni sawa, yote ni majina yangu.
Yeah.
Yeah.
Hiyo dogo ilitokana na udogo wako au vipi?
Yeah, ilitokana na udogo wangu.
Sasa hivi wewe ni mkubwa, au tuseme sasa hivi wewe ni mke wa mtu. Hiyo dogo unatamani kuitoa na ndio maana umeileta Malkia na kuiondoa dogo?
Yeah, hiyo dogo ilitokana na kwanza na umri wangu, nilivyoanza muziki nilikuwa bado ni mdogo by the way. Ndio maana niliweka hiyo dogo na ikamatch na umri wangu. Sasa hivi umri unaenda na mimi nakuwa mama, nakuwa mke sasa hivi. So tukaona tuweke hiyo Malkia.
Right.
Yeah.
Okay. Umekuwa mke sasa hivi. Natamani turudi nyuma kabisa, kama miaka 3 au 4 hapo kabla. Natamani kujua wewe na Nyago mlikutanaje na ilikuwaje, kwenye mazingira gani?
Tulikutana, so yani tulikuwa tufanye Nyago mimi ni bosi wangu.
Right.
Yeah, na nilikuwa ni msanii wake na tulikuwa tupo wengi.
Okay.
Tukawa tunafanya kazi kama mtu na bosi wake. Lakini ilitokea time alinifuata. Unajua wanaume sijui niseme tamaa sijui nini. Akawa ananiambia wananipenda. So kwa kipindi hicho Nyago mimi nilikuwa ninamheshimu sana na namuogopa sana ya. Kwa hiyo nilikuwa hata siwezi hata kumsogelea. Unaona ile heshima. Sasa ni kama damu ndio hapa nyumbani kwetu, damu ndio akufuata unakataa kama nani. Nilikuwa siwezi kukataa, nilikuwa siwezi kukubali. So nilikuwa tu ile heshima, why? Mbona una wake, yani una watoto afu wewe ni bosi wangu na nakuheshimu sana. Kwa nini ufanye hivyo? Akaniambia achana na wake zangu, achana na watoto wangu, mimi nakupenda. Hivyo. Lakini mimi sikuwa serious naye, na siamini kama naye alikuwa serious na mimi. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda yale mazoea yakazidi ku nani upendo, kuleta upendo ndani yetu. Na nadhani kwanza kabla ilikuwa ni siri, hatukutaka watu wajue. Na mwenyewe aliniambia sitaki watu wajue. Lakini upendo, panapo upendo hapawezi kujificha. So watu walianza kujua mpaka wake zake na wenyewe wakajua, na akawaambia huyu, mpaka ikafika stage akawaambia huyu mimi ni mtu wangu, mjue hivyo, kwa sababu walikuwa wanamgombeza sana kuhusu mimi. Lakini ilifika time mwenyewe aliwaambia huyu ni mwanamke wangu na nitamuoa hivyo. So tukawa tunaishi hivyo na mpaka leo. Yeah.
Wakati ambao Nyago alikusaini kama msanii wake, ilichukua muda gani mpaka kufikia kukutongoza?
Najua niliingia Kirui ilikuwa ni 2022 mwezi wa 6. Alikuja kunitongoza ni mwezi wa 12 mwishoni. Lakini mahusiano yetu tena ilikuwa ni 2023. Niliingia 2020, yani tufanye miezi 6. Yeah, baada ya miezi 6 ndo nimeanza kukua, watu wameanza kunipokea, sijui na yeye alienda na fursa kwa sababu nilikuja moto, watu walinipokea vizuri sana. Sijui aliona huyu mtoto nikimwachia watamchukua na watu wengine, I don't know, sijui alifikiria nini, lakini ndo anavyoniambiaga mimi. Na kizani ashawahi kuwaeleza watu, aliwaambia ili kunilinda mimi, aliona awe mwanaume wangu, kwa sababu watu ni wengi walikuwa wananitamani kwa kipindi hicho nilivyokuja kwenye game, hata walio mbali, vijana wa Marekani sio mnaojua wanavyokuwa wanawaharibia watu hapa kambini. So akaona huyu mtoto nikimwacha ataharibika, watamjaza mimba kama wengine, atapotea kwenye game. Yeah, na ni kweli. So sijui kama kwa sasa hivi ningekuaga wapi. Kwa akili yangu ya zamani labda na mimi ningekuaga nishakuwa na watoto huko. Labda ningekuwa nishadhaaga huko, nishakuwa na nishaachaga hata muziki, wala nisingefikia hata hapa. So alifikiria hicho na ndio maana aliniweka karibu yake. Nikawa nipo nalindwa yani kwa namna fulani, akawa ni mwanaume wangu. Na mpaka nimefikia hii stage ya kuwa malkia, nimeshafanya vingi, labda nisingefanyaga hata hivi vyote kwenye muziki ya. Ndio njia ambayo alichukuaga yeye. Yes.
Natamani kujua tofauti na kuanzisha mahusiano yenu ya kimapenzi. First time mnakutana na Nyago ilikuwaje? Kwa sababu sehemu ya kwanza mimi nakuona, nilikuona kama dancer kwenye video ya Avri ambayo ilimshirikisha Kendulo. Jina kidogo limenitoka, lakini pia nikaja nikakuona kwenye video ya Bilombe. Video mbili hizi nilikuona kama dancer. Baadaye nikaja nikakuona kama msanii ukiwa chini ya usimamizi wa Nyago. Natamani kujua hii process ilikuwaje, mlikutanaje, ushawishi wa kukutoa kuwa dancer mpaka kuwa msanii wake ilikuwaje pia?
Yo, naomba kwanza niwaambie kidogo story yangu ilikuwaje. So, mimi nilikuwa dancer, watu wote wanajua hivyo. Nilikuwa dancer before kabla sijaanza muziki, lakini mimi nilikuwa ninapenda muziki. Na hata mkiniangalia mimi muziki ni kitu ambacho kipo ndani yangu. So kudensi, so kuimba, so nini, yani vitu vyote tu na ninaweza. So nilikuwa nipo dancer, lakini nilikuwa na wish siku moja ni dance kwenye wimbo wa Nyago au niwe ni perform hata kwenye ngoma ya Kirui. Kwa sababu Kirui ilikuwa ni lebo kubwa hapa nyumbani kwetu na kila mtu alikuwa anaiogopa, na mpaka sasa hivi Kirui ina ainaga mpinzani hapa kambini. So nilifanya kazi na wasanii wengi wa nje ya Kirui, kina Avery, kina Follow Up. Nilikuwa ni dancer na mlikuwa mnaniona. So nilikuwa na wish one day na mimi ni dance angalau kwenye wimbo wa Nyago. Yaani ilikuwa ni moja kati ya ndoto zangu before sana, zamani sana. Yani nilikuwa bado mdogo kabisa. So ikafikia Nyago akaandaa ngoma yake ya Bilombe Grand Music, okay? Akahitaji madensa wote kambini, yani madensa wote na mimi nikiwemo. Sasa mimi nilikuwa nipo kwenye kundi ya Alaska, Afande Piano ya ndo alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tuna dance naye. Akaniambia kuna issue, Nyago anataka tufanyeje, tufanye kazi katika ngoma yake ya nini ya Bilombe. Yeah. So tukaenda tukaperform, anajua mimi ni dancer. Nikamaliza, tukamaliza kazi yetu. Nilijisikia vizuri sana mimi kufanya kazi kwenye Kwenye wimbo wa Nyago. Yani ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani. Yeah. So nikamaliza, tukalipa hela zetu, tukarudi nyumbani. Lakini Nyago kumbe kipindi hicho nilikuwa sina hata simu. Yeah, sina hata simu, sijui mambo ya mtandaoni. Yani naangalia mambo kwenye TV tu, naenda kurusha afu nakuja kuweka kwenye flash na kuwa naangalia. So, lakini rafiki yangu mmoja alikuwa na simu kipindi bado nasoma. Akaniambia kwamba Nyago anatafuta wasanii wa kike na anakuona wewe kama umechangamka changamka unaweza. Nikamwambia Nyago unayemjua mimi? Nyago Nyago au kuna Nyago mwingine? Eti Nyago aliniambia nimtafutie wanawake wanne na mimi nakuona wewe unaweza kufanya nini? Kuimba. Nikawa nabisha, nikamwambia Nyago anatafuta wasanii wengine wa nini? Grand Music wapo, Tigers wapo, G2 wapo, nini ile nyingine? Zilikuwa tatu eh? Yes. Sasa mimi nitakaa sehemu gani? Eti wewe ni tu kamsikilize. Okay? Tulikuwa tupo kwenye mitihani kipindi hicho, nipo darasa la 5, 5e dismanite. Okay? So nikaenda kwa Nyago. Namheshimu sana, namuogopa, siwezi hata kumsogelea. Akaniambia, "We, kwani unaimba? Wewe si ni dancer?" Nikamwambia ndio, kuimba pia naweza. Akaniambia, "Jaribu kuimba kidogo nikusikie." Nikaimba, akavutiwa na nilivyoimba, akasema kuimba pia unajua, lakini pia naomba mtafute ndugu zenu wawili muwe wanne. Na mtakuwa na kundi ya kike na kundi hiyo itakuwa inaitwa The Star Girls. Okay? Ndio nikaenda nikamwambia Feti, Feti naye akaja, tukamtafuta mwingine tukawa wanne, ndio tukaanza mazoezi. Akanambia mimi sitaki kujua, sitafuti mzuri, sitafuti anayejua wala asiyejua. Mimi nataka tu muwe tu wasanii wanne. Yeah, na kwenye hao wanne lazima kuwe bora. Yeah, na tulikuwa tupo wengi lakini walitoka wawili tukabaki mimi na Feti. Na mpaka leo nikapambana naye. Najua kundi zote zilivunjika kipindi hicho, Tigers iliharibika, Grand Music iliharibika, G2 iliharibika, wote wakatoka. Nikabaki mimi na Nyago. Hata kwenye kundi yetu wanawake wenzangu pia na wenyewe walitoka. Nikabaki mimi na Nyago na Bobo. Tulibaki watu watatu. Tuliachwa sana kipindi hicho. Lakini mimi nilimwambiaga Nyago, mimi siwezi kukuacha. Mimi nitakushika. Kwa sababu kipindi Nyago alikuwa na maumivu makubwa sana kuachana na wasanii wake, walikuwa wasanii 13. Yes, 13 wote wakavurugana, akabaki yeye tu. Nikamwambia mimi kwa wanawake wengine na wenyewe wakaondoka, kina Zedi, wakina Nelly wakaacha mziki. Tukabaki na Feti, Feti naye lakini naye alishindwa, sijui alishindwa naye akaondoka. Nikabaki mimi, nikamwambiaga Nyago hivi, mimi nitakushika mkono kwenye hii kambi na nitakuwa mkubwa kuliko hao ambao ulikuwa nao. Ndio nilivyomwambiaga Nyago, serious. Akanambia na wewe utaniacha kama walivyoniacha hao wengine. Nikamwambia no. Mimi mziki ni kitu ambacho kipo ndani yangu na nitakufanya ujivunie mimi. Yes, ndio nilivyomwambiaga Nyago. Na ndio tukashikana kipindi hicho, nikawa naimba na umo umo mahusiano yakaja, tukawa tunapambana na mpaka leo tumefanya makubwa kwenye kambi ya Nyarugusu, tumefanya makubwa kwa Wabembe na mpaka nikawa malkia na mpaka leo. Yes. Yeah.
Okay. Noma sana. Naomba turudi kwenye kauli yako ambayo umetuambia kwamba kuna namna Nyago aliwahi kukuambia kwamba sababu ya yeye kukutaka wewe miongoni, japokuwa zipo sababu special, lakini miongoni mwa sababu ni kukulinda wewe ili vijana wa hovyo wasije wakatia mchanga kitumbua afu wakaondoka. Sawa, tulimwona mshikaji alienda kamuoa Shani kipindi ambacho Shani ni wa moto sana kwenye entertainment. Hii haikukupa hofu yoyote kwa kuhofia labda ameshawahi kumuoa msanii na huyo msanii sasa hivi hafanyi vizuri, au tunaweza tukasema kwamba hajihusishi na mziki? Hii haikukupa hofu pengine nikikubali kuingia kwenye mahusiano na Nyago inaweza ikawa ni sehemu ya kuiua ndoto yangu?
Cha kwanza nimeshukuru kuniuliza hilo swali. Maana hilo swali nataka nilijibu. Maana wanaliongelea sana kwamba alimuoa Shani akazima. Kwa hiyo na yeye ategemee kuwa atazima. Cha kwanza naomba niwakumbushe kitu kimoja. Shani aliolewa akiwa na mwezi mmoja kwenye game. Ana iti moja ya Egwagude. Alikuwa hajawahi kufanya collab, alikuwa na ngoma na hiyo Egwagude ndio ngoma ambayo ilimtambulisha Shani. Na alikuwa bado ana mwezi mmoja, bado anazungumziwa Egwagude inatamba mtaani kipindi hicho, wote ni mashabiki. Okay? Akaolewa. Yaani alikuwa hana kitu chochote ambacho tofauti na Egwagude, akaolewa. Sasa mimi nimeolewa kwa na miaka 4 kwenye hili game. Nishafanya miaka toka 2022 mpaka leo na miaka 4. Na nilitoka nilivyoanza 2022 nilikuwa Zuna mpaka leo nipo yule yule. Okay?
Sasa Shani aliolewa kwa mwezi mmoja. Alikuwa hajawa na historia yoyote wala hajafanya kitu chochote cha kumfanya yeye aimili ndoa na ustaa wake. Sasa mimi nishafanya mengi na mengi sana ambayo nishafanya kwenye hii game. Mimi kuna watu wanatamba na majina yangu, kuna watu wanaitwa akina Mama Zuu huko. Why Mama Zuu? Kwa nini najiita Mama Zuu si Mama Shani wala Mama Feti? So nishafanya collaboration na wasanii wengi, nishatoa wengi ambao nimefanya nao kazi na wenyewe wanavimba mtaani. Nishafanya show za nje. Kwanza na YouTube channel yangu. Shani hana hata account ya YouTube channel. Shani hajawahi kufanya collab na msanii yote wa nje ya Kirui. Shani hajawahi kufanya hata show. Shani yani aliolewa kwa muda ambao alikuwa bado hajakaza kwenye game, alikuwa ndo bado ameanza. Sasa mimi nishafanya mengi. Nina YouTube channel yangu. Shani hana ngoma yake hata yeye mwenyewe hana. Hana ngoma yake yeye peke yake hana. So ni vigumu sana mimi kuzima kwenye hili game kwa sababu gani? Mimi nishafanya mengi, nina mengi, nishawatoa wengi. Na vitu ambavyo mimi ninaweza hata nikafanya, hata nisiwe naimba nikamtengeneza hata mtoto wangu akawa star. Mtoto wangu mwenyewe nikamtengeneza na akawa star hapa kambini. Yeah, kwa sababu nishalelewa kwenye hiyo misingi. Nyago ashanipa elimu kubwa sana tofauti na Shani. Shani aliolewa kwa mwezi mmoja tu. Ana mwezi mmoja kwenye game na akaolewa na akaanza kufikiria ndoa, akaanza kufikiria watoto. Sasa mimi hiyo elimu yote ipo ndani mwangu, najua kama yeye alipita hivi, ngoja mimi nipite hivi. Kama yeye alipotelea huku, mimi sitopita huku, nitapita huku. So waache kunilinganisha naye kwa njia hiyo kwenye mziki. Kwanza ni kunikosea hata kwanza. Yeah, ni kunikosea. Waache kunilinganisha naye kwamba alikuwa kama wewe, hakuwa kama mimi, na hajafanya vitu ambavyo nilivifanya na hatakuja kuvifanya. Yeah, so waache kunilinganisha naye kwa namna hiyo, kwa sababu wananikosea. Shani alikuwa kama Zuu na yeye atazima. No, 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 no. Shani hakuwa kama mimi. Na hajafanya vitu ambavyo nilivifanya kwenye game kabla sijaolewa. Hajafanya vitu ambavyo nishavifanya kwenye hii game. Yeah, so wasio wananilinganisha naye kimziki wanakuwa wananikosea. Kwenye ukewenza hapo nitawaelewa. Wanilinganishe bi mkubwa na bi mdogo nani mzuri? Kama mtamchukua kura zote atachukua yeye fresh, lakini kwenye game wananikosea kwa sababu nina vitu vingi ambavyo Shani hakuvifanya kwenye hii game, vikubwa sana tena vyenye mchango kwa Wabembe na hapa Nyarugusu, hata nje ya Nyarugusu sana, tunajua wanalijua hilo. Yes.
Natamani kujua kabla ya Nyago kutambulisha kwa wake zake na kuhalalisha bwana Dogo Zuu popote mtakapomuona basi ni mke mwenzenu yule, sawa. Kabla ya Nyago kufanya hicho kitendo, wewe na wake zake Nyago mlikuwa mnaishi?
Cha kwanza kutuweka chini, aniweke mimi hapa, Shani hapa, wengine hapa. Nadhani aliwafuata wenyewe akawaambia, kwa sababu walikuwa wanapenda kunigombeza sana. Yes. Walikuwa wanapenda kunigombeza sana, kuna kipindi mpaka walikuwa wanataka kugombana na mimi, yani hivyo. Lakini mimi nashukuru Mungu, mimi nimejaliwa, mimi nina hekima sana. Watu hawaelewi hicho, mimi nina hekima sana. Na wanavyosema kwamba eti sijui wanasemaga Mkibembe, sijui mbale wapika, sijui mbale nobe, sijui usiuweke, sijui fimbo ambayo imepigwa mwenzio usiweke chini ya meza wala chini ya kitanda kwa sababu kesho itakupiga. Mimi siamini hicho katika ndoa yangu kwa sababu wanaamini kwamba mimi nimewaliza wake wa Nyago, nimewaumiza nini na nini. Kwa yale maumivu ambayo wamepitia na mimi atanirudia. Siamini hicho kwa sababu mimi sikuwa mkorofi kwa wake wa Nyago. Yes, nilikuwa nawaheshimu sana na nakuwa nawaheshimu sana. Sema tu mwanamke akishajua wewe ndo unatoka na mume wake, lazima awe juu sana na awe na choko choko nyingi za kukuchokoza. Lakini pia kuna wanawake wajinga. Kuna wanawake anajua anatoka na mume wako na huna cha kunifanya na anakujibu na hata ukijaribu kumsogelea mnagombana, anakutukana na kuambia bwana wako unatamba naye na wewe utanifanya chochote na ukija nakupiga. Lakini mimi sina jeuri hiyo. Kwa sababu gani? Mimi nilijua hawa ni wanawake na najua ni wanawake wenzangu. Kwa mimi nilikuwa sina ubavu wa kusema kwamba mke wa Nyago anaponijia juu basi na mimi nimjibu vibaya. Nilikuwa nachukua hekima ya kukaa kimya, hata wakinitukana, hata kwenye interview walikuwa wananitukana sana, najua mnajua interview zao. Wanitusi mimi ni mdada wa kazi, nachezewa, sijui atakupeleka wapi kama anakupenda kwa wewe. Maneno mengi, lakini hakuna siku niliwahi kuchukua hata neno moja nikawajibu wake Nyago. Hata live akiwa wananiongelea zile mafumbo, sijui mambo yake hela. Huwezi kunikuta mimi namjibu mke wa Nyago vibaya. Najua wanajua hivyo na hawezi kuniongelea hilo hata kwenye media na hata wakiwa hapa kama naongea uongo mkawaulize. So nilikuwa sina hayo mamlaka kusema kwa sababu mke wa Nyago amenijia juu basi na mimi nimjie juu. Nilikuwa nachukua hekima ya kukaa kimya hata wakinitukana vipi.
Lakini mume wao ndo anachukua sasa maamuzi ya kuwagombeza. Mbona mwenzenu hawachokozi? Mbona mwenzenu hana shida na nyie? Kwa nini nyie mnamchokoza? Ndo wanachukua ile hatua kama ni kuwapiga, anawapiga kwa sababu wamekuja kunivamia bila sababu, bila kosa. Anachukua yale maamuzi ya kuwagombeza, ndo wenyewe wanakasirika. Anatudharaulisha mbele ya mwanamke wake, anatukosea heshima mbele ya mchepuko, sijui na nini. Ndo wanachukua makosa wakati wao ndo wameanza kunichokoza mimi na kuja kunigombeza mimi bila sababu, bila kosa. Ndo mwanaume wao anachukua yale maamuzi ya kufanya nini? Ya kuwagombeza, kama ni kuacha na wapiga na acha na kila Nyago nyewe mnajua anakuwa na akili mbovu. So mimi sichekelei kwamba wenzangu walikuwa wanapigwa mbele yangu, wala wenzangu walikuwa wanagombezwa kwa sababu yangu, wala wenzangu walikuwa wanalia kwa sababu yangu, wala wanateseka katika ndoa yao kwa sababu yangu. Mimi sichekelei hicho kitu na wala sifurahii. Yeah. Kwa sidhani kama hayo maumivu yanaweza akanirudia kivile, kwa sababu mimi sikuwa mbaya wao. Na wala mimi sikuwa nafanya makosa kwa wake wa Nyago. Hata wakinijia juu nilikuwa siwajibu. So ilikuwa ipo hivyo, na hakuwahi kunitambulisha kwa namna hiyo kwamba kutuweka chini eti huyu ni mke wenu, ni mke wangu mdogo mtaka. No, no, no. Aliwaambiaga tu. So baada wenyewe kuanza kuleta hiyo fujo sasa ndo akawaambia sasa Zuu, nawaambia hivi, Zuu nampenda, Zuu nitamuoa na yeye atakuwa kama nyinyi na nitamweka ndani na hamna cha kunifanya. So wanaume ni wanajeuri. So wanaume hawapendaji kupangiwa. So mwanaume unapomkataza kitu ndo unamwambia sasa afanye. Yeah, so walivyokuwa wanamwekea ile jeuri, yani ile kumwekea kibezi, ndo naye akawa sana fanya na tuone mtakachokifanya. Na ndo wakawa anazidi kunipenda, tunafanya mengi, wanabaki wanalia hivyo kwa sababu walikuwa wanataka kushindana na mume wao. Yes.
Siku chache hapo nyuma nimefanikiwa kukutana na picha yenu ya pamoja, ukiwa wewe Kimodo, Shani Bebe Star pamoja na Adija, ambapo ile picha imetoka kwenye location ambayo mlikuwa mmeenda kufanya video ya moja kati ya ngoma za Nyago. Sawa. Pamekuwa na story ambazo zimekuwa zikiongeleka huko mtaani kwamba Nyago amewatengenezea mfumo wake zake wa kuwa pamoja, ina maana mawasiliano kitu cha kawaida sana. Natamani kujua muda ambao mliingia location kushoot hiyo video mkakutana wanne kwa pamoja, maongezi yalikuwaje? Yalikuwa ni mazuri au vipi? Lakini pia hichi ambacho Nyago amewatengenezea wake zake wa kuwafanyia utaratibu wa kuwa wanawasiliana, wanaongea kawaida, kwako pia ni hivyo hivyo au kuna namna ipo kati yako wewe na wale ambao wamekutangulia?
Ile kwanza ilikuwa ni video, tena ilikuwa ni video yangu ya nipo naye. Yule ni mume wao na yule ni mume wetu. Hata kama wale wake zake hawanitaki, najua ile video walikuja tuseme kwa sababu ni mume ameongea. Sidhani kama walikuja kwa mapenzi yao. Na najua wengi walikuwa wamenuna nuna siku hiyo location. So mimi nilifanya tu sehemu yangu, nilifanya vile ambavyo natakiwa kufanya. Sikupenda kujua wataongea, wataongea siku kwanza sikuwa na story nao sana kwamba nitakaa tupige story, kwa sababu mimi nilikuwa nina shoot na ilikuwa ni take moja ambao walifanya. Hiyo take ilivyofika wakatuambia tuvae, vaeni, wakatuambia tujipange vile, tukajipanga. Kwa hiyo tulikuwa tunamsikiliza wote, kila mtu anamsikiliza mwanaume. Mimi namsikiliza Nyago kwa njia yangu na wenyewe wanamsikiliza Nyago kwa njia yao. So ilikuwa ipo hivyo, ilikuwa haina, sijui kama tulikuwa tuna story sana siku hiyo location. Na kuhusu kuongea, kuongea tunaongea. Lakini sio zile story, yani tukutane labda, okay? Kwa sababu mimi nipo kwangu na kila mtu yupo kwake. Kwa hiyo kukutana kwetu inakuwa ni shida sana. Labda tukutane njiani, tasalimiana. Yeah, kwa ipo hivyo. Lakini ile story sana, yani ule ushoga yeah, haupo.
Sawa, na tunapoiongelea kazi yako ambayo uliachia Back in Days, by the way ni moja kati ya project ambazo zilifanya vizuri sana na kukutambulisha sehemu ambazo pengine jina lako lilikuwa halijafika. Zaidi sana ngoma imepigwa sana Bongo, sio kwa ubaya. Ile ni moja kati ya ngoma ambayo kwa mazingira hapa nyumbani kwetu walio wengi waliamini kwamba kilikuwa ni kijembe ambacho ulikitupa kwa wake wenza ambao wamekutangulia, na maanisha labda Kimodo pamoja na Shani Bebe Star. Hii ina ukweli wowote kutoka kwenye Sio Kwa Ubaya ambayo ulifanya back in days?
Sisi ambao tuna wake wenza, hata ukiposti kitu status, hata kama akimhusu ule mtu, watu wanachukua hivyo kwa sababu tayari tushajiwekeza kwenye maisha ambayo ni ya bumbanda. Yaani unakuwa unachukuliwa kila kitu ni ukewenza ukewenza. So cha kwanza mimi ni msanii, wanataka waelewe hicho. So Natakiwa nibadilike. Na Singeli niliimba, Singeli sio wimbo wa asili yetu, ni asili ya Kitanzania. So na tunaishi Tanzania, lazima tufanye vitu vya kitofauti. Nishafanya magoma mengi ya Kibembe, ya Kiswahili, za nini, lakini niliona mziki wa Singeli una soko kwa kipindi hichi, kwa kipindi hicho ilikuwa ni mziki kabisa. Singeli ni mziki ambao unauza sana. So na mimi nikaona why na mimi nitengeneze mziki wa Singeli. Yeah. Alafu pia ukiangalia, lakini mtu pia anaandika mashairi kulingana na kuna mashairi yanakuja kulingana na lifestyle yenu mnavyoishi, na kuna vingine tunaandika tu. Sasa nikiangalia kweli mimi nina wake wenza, why nisiandike? Nikiandika kitu kama hicho na ule ushindani itanipeleka mjini. Ya, japokuwa kuna watu ambao hawajui kama mimi nina wake wenza, na wenyewe waliupokea vizuri na wakawa wana enjoy, na wenyewe wakawa wanatupia wanawake wao wengine vijembe kupitia wimbo wangu, na nikaondoka kwa namna hiyo. So naweza nikasema kwa namna fulani niliandika kwa sababu mimi ni msanii na ninafikisha ujumbe kwa jamii na sio kwa ajili yao tu. Lakini kama na wenyewe pia wanahusika na watu walichukua hiyo kwamba amewaambia wake zake, so wachukue hivyo, mimi ni msanii na sitoshindwa kuandika maneno kwa sababu yao. Eti kwa sababu kuogopa watachukua nimemtupia Shani kijembe wala Ray nani Ray kijembe. Mimi naandika kwa sababu mimi ni majukumu yangu na hii ni kazi yangu. Nitakuwa naandika chochote nitakachojisikia kuandika kwenye mziki wangu, kwenye nyimbo zangu, kwa sababu ni kazi yangu bila kuhofia wao. So kama watachukua hivyo ni wao sasa. Yeah.
Okay. Kuoana kwenu mlikaa chini mkapanga au ilikuwa kama surprise kwako?
Haikuwa kama surprise kwa sababu nimeanza kuisubiri hii ndoa kwa muda mrefu sana. So watu wasinilaumu. Hawezi kujisikia mimi hii ndoa nimeisubiri kwa muda gani mpaka waje kuniambia utafuta mwanaume wa kukuoa, hamna mwanaume hapo. Kama anawadharau wake zake na wewe kesho atakudharau. Nyinyi hiyo ni inawahusu. Yes, kwa sababu tulipoanzaga nyinyi hamkuwepo. Yeah, kwa sababu dishaula ndo mna mashauri yanakuwa mengi. Zamani mara walikuwa hawanishauri. So haikuwa surprise. Hii kitu nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Mimi ni mtu ambaye nilikuwa na date na mtu ambaye ana watu wengine. So wale watu mimi walikuwa wananitesa kwa sababu gani? Walikuwa wananitupia vijembe, kuniumiza. Hata hao watu wanaongea, hata watu wa pembeni. Atamtumia, atamwacha. Atampeleka wapi? Wakina Gatuso wamenichambua kwenye mitandao, washakutumia sana, kuoe sijui. Wameniongelea sana. Hata wake zake yeye mwenyewe walikuwa wananisemaga sana. Mimi nimeitwa majina mengi. Mimi ni mdada wa kazi, mimi ni mchepuko, mimi ni mdanga, sijui ni danga, malaya. Majina mengi ya kunidharaulisha mimi. So niliamini upo siku tu na mimi nitaolewa. Hata kama mimi najua nitakuwa wanne, nitakuwa watatu, najua tu nitaolewa. Kwa sababu gani? Nikiolewa nitawafunga midomo hao watu walikuwa wananiongelea mimi kwamba ni mdada wa kazi. Na nilikuwa na mimi Nyago ananipenda na alikuwa ananipenda na mnalijua hilo. Yes, Nyago mimi ananipenda. In short tunapendana. So nilikuwa nasubiri hiyo siku sana ifike. Kwa sababu gani? Ni wale watu na mimi niwaaibishe. Kwa sababu wale walikuwa wanaamini mimi hamna sehemu atakupeleka. Anamtumia tu, hamna sehemu ataenda. Yaani walikuwa wanajifariji kwa namna hiyo. Sasa mimi nilikuwa naisubiri hii siku ifike ili waamini kwamba tulikuwa tunapendana na kuolewa sio kurupuka, kwa sababu wao wanataka niolewe leo nitaolewa leo, bali kuolewa ni mipango. Tulipanga mikakati yetu, tumeishi miaka 3. Sio kwamba hapo nyuma alikuwa anashindwa kunioa wala mimi nilikuwa nashindwa kuolewa hapo nyuma. Lakini tulikuwa tupo kwenye mikataba yetu, tupo kwenye michakato yetu, tunapambania maisha yetu. Tumeshapambania maisha yetu, tumeona hapa panafaa sasa sisi kuoana. Yes. Na ikawa hivyo. Kwa wao waniache. Wanapokuwa wananiongelea kwamba nini na nini, kila mtu ana magumu yake kwenye ndoa yake. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba mimi ndoa yangu ni na hivi na hivi. Kila mtu ana changamoto zake anazopambana nazo kwenye ndoa yake. Wewe unaweza kuona yangu ni mbaya sana, kumbe na mimi naona yako ndo kubwa zaidi, mimi siwezi. Unasikia mimi siwezi kuishi na mwanaume kama yule. Mwanaume ana wanawake wengi, sijui na nini na nini. Ya, lakini kuna mambo ambayo mume wangu mimi ananifanyia ambayo wewe mume wako hayafanyi. Ambao pia wewe tena unatamani, kumbe anafanyaga hivi. Na mimi kuna vitu ambavyo mume wako mimi anavyo. Nakwambia siwezi kuishi na mwanaume kama huyo. Yaani bora niishi na yule ambaye ana wanawake wengi kuliko kuishi na mwanaume mfano mlevi. Analala huko. Kuna wanawake ambao wana waume zao ndani ya nini? Anafanya hata wiki nzima hajawahi kumuona mume wake. Yeah. Analaga huko mitaroni huko, analewa huko. Wanakuja tu kumletea mzogo wako huyo hapa tumemkuta kwenye mtaro amelewa. Na anaishi na mume wake. Kwa hayo ndio madhaifu yake. Kila kitu, yani kila mtu ana madhaifu yake na anarizia. Kwa na mimi haya mambo ya wanawake naelewa kama haya ndio madhaifu ya kwenye ndoa yangu. Ana wanawake wengi, ana nini, ana cheat. Hiyo ndio msalaba wangu. So kila mtu na msalaba wake.
Wasio wananisema kwa na wenyewe wana magumu yao kwenye ndoa zao. Sema si maisha yetu yapo public, kwa sisi ni wasanii tunawaambia kila kitu. Lakini na wenyewe wana vigumu vyao ambavyo hata ukituambia tutaona kama wasa ndio wajinga kuliko hata sisi. Ndio. Yeah, so waniache.
Sawa. Zipo story ambazo zilienea sana kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii hapo nyuma, kama kwamba wakati ambao mlishuka Dawe pamoja na Nyago ilikuwa tayari ndo ndoa. Then kule baada ya kufika kule Shani Bebe Star sijui ilikuwaje, kuna kitu kilitokea hapo katikati ambacho kilisababisha mvurugano kati yako wewe na Nyago, ambapo hizo ripoti zinaripoti kwamba mlikuwa mnaishi kwa baba yake Nyago. Baada ya kufarakana wewe na Nyago, wewe uliamua kuondoka pale nyumbani. Then baada ya hapo, kwa kuwa ninyi ni watu ambao mshaishi sana, nakumbuka Nyago alikuja kambini, wewe ukabaki. Then baada ya siku 3 siku 4 akawa amerudi Dar. Hapa kuna kitu chochote ambacho kimejificha? Naomba utuchane na utuelekeze, utuweke sawa yale ambayo yanaendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii kama kusuggest, tujue kwamba ni kweli au ni uongo.
Cha kwanza sisi tuna maisha yetu ya mitandaoni, lakini pia tuna maisha yetu ya private ambayo sio lazima kuwaonyesha watu. Na hizo story nimeziona zimeongelewa ongelewa, na mkiona sisi tumekaa kimya basi mjue hicho kitu sio lazima kuwaambia watu. Ya, najua nilikuwa da na alikujaga huku mkaona amekuja, lakini pia si nipo naye mpaka sasa hivi. Najua kuna story zimetangazwa huko, mimi nimeachwa na mimba, mara nalia sijui nini na nini. Story za uongo uongo za kutengenezwa tengenezwa na watu mapaparazi, wanatafuta viewers, wanatafuta like hizo. So msiwe mnajali nazo. Muangalie mimi nitakachowaletea. Kile nitakachowaletea mimi basi mjue hicho ndio cha ukweli. Mkiona sijawaletea kitu msiamini. Matapeli ni wengi. Waogope sana matapeli. Ndio.
Ni kweli mlifarakana nani kipindi hicho?
Ndio. Kufarakana ni kawaida katika mahusiano, katika ndoa, lakini pia ni jambo la kawaida. Tuligombana kwa namna fulani, lakini pia ni mume wangu na akanirudia. Tukawa sawa na mpaka sasa hivi nipo kwangu. Yeah.
Ambapo issue kubwa ilikuwa ni
Issue kubwa ilikuwa tuligombana tu, tulipishana kauli. Yeah, tulipishana kauli. Aliniongelea vibaya nikaumia, nikasirika zangu. So lakini alijiretrouver, akaniambia, akanisamee mke wangu na niturudi nyumbani. Japokuwa nilikuwa nimeenda kule, nilikuwa nilienda kule nimeolewa. Yes, nilikuwa nimeenda nimeolewa, tena nilikuwa nipo kwa baba yake. Ndio, ukweli kabisa. So ikafika time tena tukarudi huku. Tukaanza maisha yetu, tuligombana kwa namna fulani, tulipishana kauli, lakini pia tulikaa sawa, akaniomba msamaha, tukayamaliza. So haina haja tena kuyaongea ongea kwa yashapita. Yeah.
Haina umuhimu kuyaongea, lakini tumalize na hili hapa. Baada ya kufarakana, ni kweli uliondoka nyumbani?
Sikuondoka nyumbani. Yeah.
Sawa. Tuje kwenye tukio la leo. Kwenye mitandao ya kijamii pamekuwa na kasumba kubwa sana kutokana na kauli ambayo Nyago alitumia siku ile ambayo mlikuwa mpo photoshoot, kwa kuongea kwamba alikuwa hajawahi kuoa bali alizaa tu, nao Nyago ndo ameoa. Hiyo ni kauli ambayo imeleta kasumba kubwa sana na kugonga headlines kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja amekuwa akimhukumu kwa namna yake. Natamani kujua kutoka kwako, japokuwa siku ile ulikuwepo eneo la tukio. Kuna baadhi ya watu ambao wanampa big yes kwa kile alichokiongea, lakini pia baadhi ya watu wanampa big no, wanamwambia kwamba anakosea anachokifanya kwa sababu hizi video za mitandao ya kijamii zinadumu. Kuna watoto kule wanakuwa, wanakomaa, kesho kesho kutwa watakuja kuziona hizi interviews. Natamani kusikia lolote kutoka kwako kuhusu kauli ambayo Nyago alitumia siku ile.
Cha kwanza naomba niongelee hili swala kwa sababu mimi pia nimeandamwa kwa kauli ambayo sijaiongea mimi. Yaani aliongea ni mtu mwingine, lakini nakuja kuandamwa mimi bila kosa. Yaani kosa la mtu mwingine sijui ni kosa, sijui niseme ni mazuri, I don't know. Nakuja kuandamwa. So naomba kwanza niongelee hichi kitu. Cha kwanza, mwanaume aishi na mwanamke kwa sababu huyu ana mtoto wangu. Ndoa haidumu kwa sababu ya mtoto. Eti kwa sababu tumezaa tutadumu. Hiyo ni no. Mwanaume aishi na mwanamke kwa sababu ana mimba yangu. Eti huyu kwa sababu nimempa mimba basi yeye tutadumu. No, no, no. Wapo masingomaza wengi sana kwenye hii dunia. Na laiti ingekuwa kwamba mtoto ndo sababu ya mtu kudumu na mwanamke wake, pasingekuwa singomaza kwenye hii dunia. Lakini hiyo ipo kwa sababu mtoto sio sababu ya kufanya ndoa idumu. Mimi mwenyewe ni mtoto wa singomaza. Mama yangu mimi nimelelewa bila baba. Mamangu mimi aliachwa na baba yangu na amenikuza mpaka sasa hivi sina baba.
Nyago naye hivyo hivyo, na yenyewe mama yake aliachwaga na baba yake, akaelewa na mama yake mdogo ambaye ni mke wa baba yake. So mtoto sio sababu ya kufanya mtu adumu kwenye ndoa. Ingekuwaga ni hivyo, basi pasingekuwaga single mother. Kuna wanaume akisikia nina mimba yako anakukimbia, anakukana live live, anakuambia mimi sikujui mbele ya wazazi wako. Kwa hiyo wajue kwamba mimba wala mtoto sio kibali cha kumfanya mtu adumu kwenye ndoa wala aishi kwenye ndoa. Au hizi sura, hizi shepu, huu muonekano wa nje sio kibali cha kumfanya mwanamke adumu kwenye ndoa wala aishi na mwanaume. Mwanaume hata uwe una shepu vipi, kama umheshimu hawezi kuishi na wewe. Hata uwe ni mzuri vipi, kama umtii hawezi kuishi na wewe. Hata uwe una mihela, una nini, yani wakikuona kwa muonekano wa nje waseme yes, yule ni mwanamke na nusu, sawa. Lakini kama au msikilizi mume wako, au mheshimu mume wako, au mtii, au yani hivyo, au fuati misingi yake, hawezi kudumu na mwanaume. Ndio mtakuwa mnakaa mnakompea nyinyi, amemwacha fulani kwa sababu ya kanamke kama kale, amemwacha fulani kwa sababu ya yule. Nyinyi hamumjui huyu kwa undani na huyu kwa undani. Nyinyi mnamuona huyu ni beautiful kwa nje, lakini hamumjui ndani yupoje. So atakuacha wewe na shepu zako, atakuacha wewe na uzuri wako, ataenda kwa huyo kinyago ambaye hana chochote, hana mbele wala nyuma. Kwa sababu gani? Yule ndo anamheshimu, yule ndo anamtii, yule ndo anamsikiliza. Kwa hiyo wanaume wanahitaji vitu hivyo tu, ukivimudu hivyo basi. Kwa mtoto, mimba, sijui ana watoto wake amewaacha. Kwa sababu watoto wa nini? Kwani waliwaambia watoto ambao hawatakuwa? Watakuwa. Mbona mimi nililelewa bila baba na nimekuwa? Na sasa babangu anajivunia mimi. Yeah. Anajivunia mimi. So mtoto, mimba sio kibali cha kumfanya mwanamke adumu kwenye ndoa. Wanawake tunaacha kuzingatia vitu muhimu, tunaenda kuzingatia vitu vya mbadala. Yaani mtoto ni kitu cha ziada, yani ni kitu cha mbadala. Mimba ni kitu cha mbadala. Tunaacha vile vitu muhimu vya kuzingatia katika ndoa zetu. Tunaenda kuzingatia vitu ambavyo havina maana. Yaani tunaamini kwamba nikimzalia basi nimemaliza. No, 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 no. Wapo watu mpaka sasa hivi wamezeeka na hawajazaa. Anakuambia hajawahi kumzalia na anaishi naye na hajawahi kumzalia. Lakini sisi tunaamini kwamba kuzaa ndo sijui ndo umemaliza, ndo kupendwa, sijui nikimzalia basi. Unaacha vile vitu muhimu vyote, unaenda kuzingatia vitu vya mbadala, vitu ambavyo ni vya unaweza kufanya na wala usifanye. Unaacha kumheshimu mume wako kwa sababu unaamini nishamzalia tu basi nimemaliza. Unaacha kumsikiliza mwanaume wako kwa sababu unajua nina mimba yake bana, nina mimba, hakuna atakachonifanya. Unaviacha vitu vya muhimu, unaenda kuzingatia vitu ambavyo havina muhimu. So utakapozingatia, unazingatia. Kuna wengine wanazingatiaga uzuri. Unakuta anazingatia tu, mimi ni mzuri, hata akiniacha mtapata mwingine. Sawa, utapata mwingine. Je, huyo mwingine atakufanya kuwa mke? Au utakuwa unajivunia mimi nina shepu, siwezi kuachwa, mimi ni mzuri, siwezi kukosa mwanaume wa kunipenda. Sawa, tunakubali. Au utakosa mwanaume wa kukupenda. Ndio watakupenda, watakufuata wengi kwa sababu wewe ni mzuri kwa nje. Lakini baada ya kugundua tabia yako na ulivyo ndani, watakuacha sana na utaachwa sana, na wewe ni mzuri. Na ataenda kutafuta ambaye anamheshimu, ambaye anamtii, ambaye anamsikiliza, ndo atakayeishi naye. Na shepu yako na uzuri wako unajua unabaki kwa mama yako. Na anaishi na yule ambaye anamsikiliza. Ndio mnakaa mna compare compare, mnakaa mnalinganisha linganisha fulani na fulani. Ameenda kuoa mwanamke kama huyu, amemwacha huyu. Hivi fulani kweli ana akili? Hivi fulani kweli ana akili? Nyinyi hamumjui huyu kwa undani. Hiyo shepu mnaiona hivyo ni nzuri kwa nje. Aya, twende ndani, anamheshimu, anamtii, anamsikiliza. So mwanaume aishi na mwanamke kwa sababu ni mzuri, kwa sababu ana shepu, kwa sababu ni mrembo, kwa sababu ana watoto wake, kwa sababu ana mimba yake. Yaani hivyo sio sababu za kufanya mwanaume aishi na wewe. Yaani hata kama wewe na hivyo vitu, kama umtii mume wako, kama umheshimu, kama umsikilize, hauwezi kufika naye sehemu yoyote na hauwezi kuishi naye. Utapendwa huko nje sawa, atakupenda wengine, lakini hao wengine hawatakufanya kuwa kama mke. Watakutamani kwa muonekano wako wa nje, ndio na shepu sawa, siwezi kosa kunipenda. Okay, utampata. Lakini je, huyo mwanaume atakufanya kuwa mke? Au ndio ile atakuja tu anaichapa na anaondoka zake? Kwa sababu unavutia, ndio unavutia. Baada ya kuona matamshi yako, kauli zako azimrihishi kukufanya kuwa mke, atakuacha. Ndio mtabaki mnalinganisha linganisha fulani na fulani mzuri, hiyo ni juu yenu. Anafuata yule ambaye anampa amani, ambaye anamtuliza, anamheshimu, anamsikiliza. Yeah. Ipo hivyo.
Sawa. Lakini hapo haujatufungukia kwa kumpa big yes au big no kwa kauli yake.
Kwanza hiyo kauli wanaitumia wanaume wengi.
Hata wakibembe unasikia shibile nakonda na shikonda. Kwa sababu gani aseme hivyo? Wanda kuna mwanamke wake ambaye alikuwa naye alikuwa anamkosea adabu. Labda alikuwa amheshimu, labda alikuwa anamchiti, labda alikuwa na tabia mbovu ambazo alikuwa anamfanyia. Baada ya kukutana na wewe anakuta vile vitu havipo kwako. Anakuta kumbe mwanaume anafanyiwaga hivi. Kumbe mwanaume anaogeshwa miguu. Kumbe mwanaume anafanyaga hadi massage. Kwa vile vitu inakuwa ni vigeni kwake, lazima aseme kumbe nilikuwa sijaoa bana. Sasa ndio nimeoa sasa. Kumbe yule alikuwa anikosea heshima, kumbe yule alikuwa afanye hivi, kumbe wenzangu wanafanyiwaga hivi. Kumbe ndio nimeoa. Mbona kauli ipo sana, wengi wanaiongeaga tu. Lakini nashangaa yeye wameichukua kwa ukubwa, wapo wengi wanafanyaga na ipo, ndio ipo kwa wanawake, kwa wanaume wengine. Kuna mwanamke pia anaweza kuwa alikuwa anateseka katika ndoa yake, anapigwa, anaamini kwamba wanawake wote wanapitia hayo, kumbe yeye ndo anateseka. Baada ya kumpata mwingine anasema hivi ile ilikuwa ni ndoa, ilikuwa ni mateso. Kumbe nilikuwa sijaolewa, nilikuwa napoteza muda. Renao ndo nimeolewa. Yaani kwa wale ambao na kulingana nini, unapopata mtu sahihi katika maisha yako, lazima uamini vile vingine vya zamani. Unaona sema kumbe nilikuwa sijaolewa, kumbe nilikuwa sijampata mwanaume sahihi, kumbe ndo nimempa, kumbe why hivyo, mbona ni kauli la kawaida. Na mtu anaongea hivyo kulingana na vitu ambavyo amevipitia. Labda kuna vitu ambavyo alikuwa havipati kwa mtu fulani, yale mapenzi, kujali, heshima, kumtii. Yani kuna vitu ambavyo alikuwa havipati labda kwa mtu mwingine. Baada ya kumpata huyu anavipata hivyo vitu, lazima aseme kwamba kumbe nilikuwa sijaoa, kumbe nilikuwa sijaolewa. Renao sasa ndo nimepata mume sasa. Kumbe huyu ndo mume. Yaani ni kitu ambacho ni cha kawaida na wengi wanatumiaga hiyo kauli. Ya, nashangaa watu wanamhukumu mume wangu, wananiandama hadi mimi, unachekelea. Kwa hiyo walitaka mimi nilie. Mimi sichekelee, nina furaha kwa nimeolewa. Kuolewa sio mchezo. Yes, alafu pia kuolewa kwa sasa hivi hapa kambini. Ukifanya hata miaka 2 na mume wako, shukuru Mungu. Masingomaza ni wengi sana hapa kambini kwetu. Yaani kuolewa na kutoka imekuwa ni jambo la kawaida. Before ukiolewa ni umeolewa. Lakini sasa hivi kuolewa na kutoka na una mtoto mmoja, yani imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Alafu wanawake wenye mabrandi wapo wengi huko nje wanatamani kuingia kwenye ndoa. So unapopata ndoa, mimi nashukuru na najivunia kuolewa. Haijalishi wataniona nimeolewa mke wa tatu, kuolewa mke wa nne, hiyo ni juu yao. Siamini kwamba kuolewa mke wa kwanza ndio kudumu kwenye ndoa, wala kuolewa mke wa pili, wala kuoa na mume wako mwenyewe ndio kudumu kwenye ndoa. Wapo wanaume zao wenyewe lakini wanapitia machungu kuliko mimi ambaye mume wangu ana wanawake wengine. Ndio. Na wapo ambao mimi naweza nikawa watatu na nikadumu na mume wangu kuliko yeye ambaye ana mmoja akatoka humo tena akaolewa kwengine tena akaolewa kwengine na kwengine na akawa anahesabu hesabu kile baba na mtoto wake. Na mimi nikakaa na huyu mume wangu na japokuwa ni watatu japokuwa ni wanne, nikadumu naye, nikazaa watoto wangu naye na mpaka tukamalizana mimi naye mpaka mwisho. Inawezekana. So kuolewa mwanamke wa kwanza sio pia kibali cha kufanya udumu kwenye ndoa. Unaweza ukawa mwenyewe lakini unalia kila siku, unapigwa matukio mpaka unajuta kuolewa. Na unaweza pia ukaolewa ukawa mwenyewe lakini pia tena ukatoka kwenye hiyo ndoa, tena ukaolewa na mwingine, yani ukawa unahesabu hesabu, yote inawezekana. Yeah, so wananiambia kwamba mimi nachekelea maumivu, mimi sichekelee maumivu ya wanawake wenzangu kwa kwanza yale hayanihusu. Mimi nimeolewa na Nyago, sijali kama ana mke, sijali kama ana watoto. Mimi nacheza na nafasi yangu tu. Basi. Na naheshimu nafasi yangu. Najua mimi nafasi yangu ni ipi na siwezi kuvuka mipaka yangu. So yani mambo ya yeye kuwa na watoto ni hiyo ni juu yake, ni anajua yeye. Mimi najua kwangu ndo mume wangu wa kwanza. Kama ana watoto ni yeye, mimi sina mtoto na sijazaa. So nitakapozaa mtoto wangu wa kwanza hapa nitahesabu huyu ndo mtoto wangu wa kwanza. Yeye atahesabu sijui atahesabu ni wa saba, sijui atahesabu ni wa sita, lakini kwangu mimi ni wa kwanza. So lazima nimchukue kama ni mume wangu na ni wa kwanza kwangu. Kama ana wanawake wengine hiyo ni juu yake. Mimi hiyo I don't care. Yes.
Wakati ambao mlikuwa mpo photoshoot, ulimuuliza Nyago kwamba dadi, mimi ndo mwanamke wa mwisho kwako au utaoa mwingine? Akakwambia kwamba ikiwezekana, yani uwezekano wa kuongeza mke mwingine upo. Ile kauli wewe uliichukuliaje na uliipokeaje, japokuwa ilikuwa clip ile ilikuwa imekaa sana kiutani?
Yeah. Nilimwambia kiutani na uoga namuuliza hivi kila siku, lakini hajawahi kunipa jibu kwamba nitaoa wala sitoa, lakini ananijibugi hivyo hivyo. So kama mpaka seme ikiwezekana na itawezekana vipi? Sasa ni tabia zangu mimi mwanamke, niruhusu mume wangu mpaka niletee mwanamke mwingine. Kuna wanawake ambao mpaka mwanaume akuletee mwanamke mwingine ni kwa uzembe wako wewe mwanamke. Sio kwamba wataniona naongea kwamba wewe bado ni mdogo hujui mambo ya ndoa nini na nini, sawa. Kama wataongea hivyo sawa, lakini pia kuna uzembe ambao Wanawake tunaufanyaga ambao unapelekea mpaka mwanaume wetu aongeze au kuongezea mwanamke. Japokuwa makosa inaweza akawa ni kwa mwanaume au kwa mwanamke. Tusiwe tunapenda kujitetea, maana wanawake mnapenda sana kujitetea tetea. Lakini kuna wanawake ambao wana makosa ambayo ni mengi sana ambayo yanasababisha mpaka mwanamke ngoja nitafute tu mwanamke mwingine. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo anavihitaji kwako havipati. Lazima avitafute nje. Kuna vitu ambavyo humfanyii. Hasa hasa wabembe, yani wanaamini wakizaa wamemaliza. Yaani wakizaa wamemaliza. Yaani anaamini mtoto nishamzalia basi. Ndo anakuwa anajibezi na mtoto, hajui kama mume atakula, hajui kama mume ataoga, hajui kama mume anahitaji vitu vingine. So anapokuwa anakuona wewe unajibezi na mtoto wako, atafuta ambaye hana mtoto, ambaye anampa vile vitu ambavyo unaifanyia kwa mtoto wako. So kuna namna ambao yani alivyosema kwamba ikiwezekana. Kwa na mimi sitoruhusu iwezekane. Sitoruhusu iwezekane. Japokuwa wanaume mnatamaa sana, wanaume wanatamaa sana ya. Unaweza ukamfanyia kila kitu lakini bado tu akawa sawa. Hakuna mwanaume ambaye achiti. Hakuna mwanaume ambaye atoki nje. Ndio wapo, lakini sio kila mwanaume ndo anayeoa, anayeongeza mwanamke. Ataenda huko nje lakini labda hawezi kunioa mwingine. Yaani mpaka mwanaume afike kuongeza mke. Yaani kuna ile kutoka nje na kuna ile kuongeza, huyu ni mke wangu, mmekuwa wawili. Kama mlikuwa wawili mnakuwa watatu. Kama mlikuwa mmoja mmekuwa wawili. So kuchiti ipo kwa kila mwanaume. Lakini kuna ile kuongeza sasa. So mimi mpaka amesema kwamba ikiwezekana. So mimi sitoruhusu iwezekane kwa namna yangu mimi ninayojua. Nitajitahidi kwa namna yangu mimi ninayojua mimi isiwezekane. Na kama itawezekana, fresh, mimi walinipokea na wanawake wengine ambao wamenitangulia. Japokuwa kuna wengine walibenga, waliondoka, lakini na mimi nitawapokea hao wengine kama walivyonipokea. Akileta mwingine na mimi nitampokea. Yes. Inalingia, yani inajipendi sasa huyo mtu atakuwa ni mtu wa namna gani. Lakini kama mimi nilipokelewa, na mimi nitawapokea wengine. Yeah.
Kuna kauli ambayo asilimia kubwa walio wengi wanapendaga kuitumia, wanasema kwamba moyo mmoja hauwezi kupenda wanawake wawili au moyo mmoja hauwezi kupenda wanaume wawili. Wewe kwako unajiona kwenye nafasi ipi kwa mme wenu? Siwezi nikasema ni mme wako mwenyewe, mme wenu.
Hiyo ipo, lakini pia tuseme hasa kwa nyinyi wanaume. Mwanaume anaweza kuishi na mwanamke hata kama hampendi. Akiona tu huyu waga ananisikiliza hata kama ni mbaya. Watu mnamuona mwanamke gani yule mbaya nini na nini. Akiona huyu mwanamke wangu hata kama ni mbaya, nikimwambia fanya hiki anafanya. Nikimwambia njoo anaenda. Nikimwambia fanya, yani anamsikiliza. Ataishi na wewe hata kama wewe ni mbaya. Kwa hiyo ataishi na wewe kwa sababu unamsikiliza. Anaweza kawa na mwingine ambaye huyu mtoto nikitoka naye tu nikitembea naye, yani ile kutembea na wewe anakuona yes na mimi nimeoa. Yani anakuwa ipo proud kutembea na wewe, anajisikia vizuri. Anakuwa anaishi naye kwa namna. Kwa hiyo huyu anakuwa anatumika kwa kumsikiliza, huyu mwingine anakuwa anatumika kwa kutembea naye. Kwa hiyo anakuwa huyu ipo hivi na huyu. Anaweza akawa anaishi na mwingine kwamba huyu ni hata kama aniheshimu kwa hichi, hata kama ni mbaya kwa ana madhaifu haya, lakini ana kitu fulani huwaga anapika vizuri.
Ni wife material.
Ni mtamu kwa namna nyingine. Kuna mwanaume anaweza kuishi na wewe kwa sababu yeye anajua huyu mtoto kwenye mechi ni mbaya sana. So akawa anaishi, akaishi na wewe tu kwa sababu anajua anakuwa na enjoy akiwa anakikutana na wewe, anajua huwa ana enjoy fulani hata kama huyu hana hichi kitu, yani huku hawezi. Kwa hiyo anakuwa so mimi sijui kama mimi nipo kwenye nafasi gani kwake. Japokuwa tupo wengi. Kwa hiyo naamini Nyago kila mtu anaishi naye kwa namna hiyo. Yeye ndo anajua huyu Zuu hata kama yupo hivi lakini huyu mtoto kwenye hichi siwezi, sijui kama nitampata mwingine kama yeye. Akawa anaishi mimi kwa sababu ya hivyo. Wale wengine sijui na wenyewe labda wana mazuri yao. Hata kama atakwambia hata kama wewe mke wangu wa kwanza ana madhaifu haya lakini kwenye hichi Zuu amfikii. Au wala huyu Zuu kwenye hichi fulani amfikii. So ipo hivyo. Kwa yeye ndo anajua anagawa vipi huo upendo wake, anaugawa vipi. Hiyo ni majukumu yake, atajua yes. Hiyo sasa mimi hainihusu.
Natamani pia kujua sasa hivi kuna utofauti gani wa Malkia Zuu ambaye alikuwa ni msichana na Malkia Zuu ambaye ni mke wa mtu sasa hivi.
Utofauti upo kwa sababu nishakuwa mke. Ule uhuru wa kujiamulia vitu, unaweza ukanunua hata nguo bila yeye kujua. Nyumbani kwetu anashangaa tu, hii nguo tena imetoka wapi? Anashangaa tu umependeza, ajui hata nguo imetoka wapi. Lakini humu ndani huwezi hata kununua sabuni bila kujua hela umetoa wapi.
Kwa akiona umenunua sabuni najua hii sabuni nimemwachia hela anunue sabuni. Kama ni kusuka najua, lakini mimi hata kusuka nyumbani kwetu nilikuwa nasuka kwa pesa za Nyago. Nilikuwa siwezi kusuka kwa hela yangu. Na hata nikiwa na hela yangu kwa ananiambia hiyo hela kanunue hata maandazi. Mimi kusuka kwako ni majukumu yangu. So alianza kunitengeneza kwenye misingi ya kuwa mke toka nipo nyumbani kwetu. Paka kuna marafiki zangu walikuwa wananicheka. Yaani mwanaume hajakuoa, anakupelekesha hivyo. Ana wanawake wake, ana watoto wake huko, yani anakuendesha na hajakuoa. So alafu pia haya makosa wanawake huwa tupo nayo sana. Kuna mwanamke ambaye anakuambia siwezi kumheshimu mwanaume ambaye hajanioa. Sasa huyo mwanaume mpaka akuweke ndani mpaka umheshimu. Mpaka eti siwezi kumsikiliza mwanaume ambaye hajanioa, yani sio mume wangu nimsikilize kivipi? Sasa mpaka yeye akuweke ndani ni mpaka umsikilize. Anaona ah, huyu ananisikiliza, ananiheshimu, ngoja nimweke ndani. Sasa nyie mnakaa mnasema sema kwamba siwezi kumsikiliza mwanaume ambaye hajanioa, na kumbe ndio unajaribu na hata kwa sababu humsikilizi. So mimi nilikuwa ninamsikiliza na mheshimu na mtii kila kitu yani. So mpaka akaona ah, huyu mwanamke anafaa kuwa mke. Akanichukua akaniweka ndani. Kwa tayari kwanza kuna utofauti wa kutoka kule kuwa hapa, japokuwa nilikuwa nipo nyumbani kwetu. Tulikuwa tunajijengea sisi misingi yetu. Nilikuwa naishi naye kama mke na alikuwa anaishi nami kama mume. Yeah. Lakini kwa jamii mlikuwa mjui hilo. Sasa hivi imekuwa hadharani, wanajua yule ni mke wa Nyago. Yaani kwanza wawe na heshima. Walikuwa wananiongelea ongelea, kunitukana tukana huko, kuniona kama sina akili kwa sababu nilikuwa nawaikalia kimya. Sio kwamba ni mpumbavu wala sio kwamba nilikuwa siwasikii. Waniheshimu. Mimi huwa nawaheshimu sana watu wanaoniheshimu. Mimi sio mkosa adabu. Mimi sio mgomvi, mimi sio mkorofi, mimi sio mchokozi. Yes, mimi sio mchokozi. So waniheshimu tu hata kama wataniona nini na nini hiyo ni, lakini naomba tu waniheshimu. Wakuniongelea nini waniheshimu. Yeah. Mimi nishakuwa mke. Kuna mipaka nitakuwa nayo na kuna watu mipaka wawe nayo. Kupiga piga simu zao isiokuwa na maana. Vijana wa Marekani sitaki. Kwanza sijui kama wananipigiaga hizo simu ambazo hazina maana. Kwa sababu nilijijengea misingi toka nipo nyumbani kwetu. Yeah. So hata kama wapo ambao kwa wananipigia, wanajua nampigia Zuu kwa sababu hizi na hizi na misingi hii na hii. So right now unajua wataacha. Na kwanza hawana hiyo nguvu ya kunipigia. Nataka kwanza niandikie, naweza kukupigia nimruhusu piga wala usipige. So nishakuwa mke. Wanidharau, wanione mdogo, wanione ni sina mahala. Hiyo ni juu yao, lakini mimi ni mke na nimeolewa. Yeah.
Okay. Pana tetesi ambazo zilienea sana kwenye mitandao ya kijamii hapa ambapo zilianza kuvuja taarifa kwamba Nyago amemuoa Dogo Zuu, hali ya kuwa ninyi wawili mlikuwa hamja confirm hilo swala. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaongea, walimwengu huwezi kuwapangia kipi cha kuongea. Wapo baadhi ambao walidai kwamba sababu ya Nyago kumuoa Dogo Zuu ni ujauzito ambao Dogo Zuu anao. Hili pia likoje na ukweli umesimama upande gani?
Mwanaume hawezi kuoa mwanamke kwa sababu ya mimba.
Ipo haipo?
Naomba kwanza niongee.
Yes.
Okay. Mwanaume hawezi kusema kwa sababu wala mimba yangu basi ngoja nimuoe. Wapo wengi wamezaliwa nyumbani kwao. Yaani amezaa anakwambia ndio mimba ni yangu lakini nitagharamia. Naona cha kumfanya na hata kuoa na kaoa mwingine. Na ukabaki na mimba yako. So wasiamini kwamba mimi nimeolewa kwa sababu ya mimba. Niwe mimba nisiwe mimba, hiyo ni juu yangu, mimi ni mke na hiyo ni halali na lazima nitazaa kwa sababu nimeolewa. Kwa hiyo wanaposema kwamba ameolewa kwa sababu ana mimba yake, mimba sio kibali cha kufanya mtu aolewe. Kuna wengi wamezalia nyumbani kwao. Yaani amepigwa mimba na amezalia kwao. Yeah, wapo. So mimba sio kibali cha kunifanya, amenioa kwa sababu ananipenda, kwa sababu ameamua kunifanya mke. Yeah. Kwa hayo ya mimba ya kutokuwa mimba ni mimba sinaendaga mbele. Kama haipo si wataiona. Yes. Kwa hiyo mimba sio kibali cha kunifanya mimi niolewe. Amenioa kwa sababu ananipenda na sio kwa sababu ya mimba. Na wala mimba sio kibali cha kufanya mtu aolewe. So wajue hilo. Wapo wengi wamezalia kwao huko. Na watoto wawili na watoto watatu wamezalia nyumbani kwao, nakwambia mimba ni yangu nitagharamia. Au anakukataa nakwambia mimi mimba sijui. Kwa wasije wakani, yote ni wanaongea tu, wanashindwa cha kuongea, ni wivu, sijui nisemeje. Kwa waache kuniongelea habari ambayo hayana ukweli wowote. Yeah.
Ilikuwa ni Jumamosi, nilikutana na chapisho kutoka kwenye ukurasa wako wa Facebook ambayo ulikuwa umeandika kwamba kila mtu anapambaniaga nafasi yake. Mimi nilipambania mahusiano yangu mpaka leo nimekuwa mke, na wao wapambanie ndoa zao zisife. Huu ujumbe ulihesabika kama kijembe upande wa pili ambao Kwa namna moja ama nyingine kuna baadhi ya watu wanahukumu kwamba wewe ni sababu ya ndoa zao kuingia matatani na wengine kuamua kabisa kuondoka. Kwa nini uliamua kutumia kauli hii kwamba wewe ulipigania ndoa yako na kuihalalisha kabisa mpaka sasa hivi umekuwa ni mke halali, kwa hiyo na wao wapiganie ndoa zao zisife? Huu ujumbe ulikuwa umelenga nini zaidi sana, na ulikuwa umeenda upande wa pili au uliandika kawaida?
Nimeandika kwa sababu wapo wengi wanapitia hizo changamoto. Wanawake wengi wameenda nyumbani kwao. Lakini pia mwanamke ndio huwaga analinda ndoa. Yes. Wala hata kwenye Biblia wanasema mwanamke sijui mpumbavu uivunja ndoa yake kwa mikono yake. So wewe mwanamke unatakiwa utengeneze ndoa yako. Kama mimi nilikuwa natoka na mume wao, walitakiwa watengeneze ndoa zao. Yaani walitakiwa wapambane ndoa zao zisife. So wao kule wanapambana ndoa zao zisife na mimi kuna pambana niolewe. Ndio mechi ambayo inakuaga hapo kwenye mtu anayetoka, yani kwenye wanawake wawili, ambaye yupo ndani na ambaye yupo nje. Ambaye yupo nje anakuaga anapambana aingie ndani. Yaani anafanya anavyojua yeye ili aingie ndani. Na ambaye yupo ndani na wewe unatakiwa uwe makini, upambane, usimpe huyu nafasi. Yeah. So mtacheza akili zenu nyinyi wawili. So mimi nilipambania sana ya kwangu. Nimeipambania sana, nimeongelewa sana, nimesemwa sana. So niliipambania kwa mali, kwa shida, kwa raha, mpaka right now mimi ni mke. Mimi nashukuru sana kufika hii hatua. Sana tu. Kwa nimeandamwa, nimesemwa sana. Yeah. Nimeyapambania mahusiano yangu. Kwa na wenyewe wangelitakiwa wapambanie ndoa zao. Hizo ilikuwa ni changamoto. Kwa kama mimi ndio sababu ya wao ndoa zao kufa, hiyo ilikuwa ni changamoto yake. Ilitakiwa pambanie hiyo changamoto, aipambanie changamoto yake. Wanakuambia sijui ona Kibembe, sijui wanasema ona ende oni ndana bakebonyekele. Kwa bule bonyekele wake ndo kama sisi hivyo. Alitakiwa pambanie, yani apambanie yale mazoefu ya mume wake atakuwa yapambanie ile ndoa yake isife. So alishindwa kupambania ndoa yake. Yeah. Japokuwa anasema maumivu nini huwezi kujua alipitia nini na nini, lakini pia wanakuambia mwanaume ndo mwanamke ndo anayelinda ndoa. Mwanaume hana muda wa kukaa kuboresha ndoa, anaga huo muda, yeye anajua utakula nini, utavaa nini, watoto wamesoma hawajasoma basi. Mambo ya kuboresha ndoa ni majukumu yako wewe mwanamke. Kama huwezi kuboresha, wataboresha ambao wanapenda kuboresha, na ndio kama sisi. Yeah.
Okay. Sawa. Turudi kidogo kwenye safari yako ya muziki. Tumemwona Nandy baada ya kuwa mke halali wa Billnass, kuna idadi fulani ya mashabiki waliondoka, na baadhi ya watu wamekuwa na imani hiyo kwamba msanii wa kike anapoolewa, basi kuna idadi kubwa ya mashabiki wa kiume wanajitoa kwenye listi ya ushabiki. Hii wewe inakupa hofu kama uliyekuwa msanii na sasa hivi bado ni msanii, lakini kuna title imebadilika kutoka kuwa msichana mpaka kuwa mke. Kuna mipaka tayari imeanza kuwepo hapa. Una hofu yoyote ya kuwapoteza mashabiki wa kiume ambao pengine wao walikuwa wanatamani, mimi ni shabiki wa fulani, natamani one day pengine ningekuja kuwa mume wake?
Sasa sio mashabiki, ni watu ambao wanakupenda, wanakutamani. Yeah. Ni watu ambao wanatamaniji, yani kale kazuu kale na mimi siku moja. Yani wanakutamani, sio mashabiki zako. Kwa sababu mimi na mimi shabiki yangu hawezi kukosa kunisupport kisa nimeolewa. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuambia naogopa kukupigia simu kwa sababu umeolewa. Wewe una malengo gani? Unaogopa nini? Mimi nakuwa na mashaka na wewe. Yaani unaogopa kunipigia simu kwa sababu nimeolewa. Na before ulikuwa unaongea mimi kabla sijaolewa. Mimi kuolewa umeanza kuogopa kunipigia simu. Ulikuwa na malengo gani na mimi? So ina maana wewe ulikuwa una mapenzi na mimi, ulikuwa unajua, ulikuwa na malengo yako. Ulikuwa unanitakataka, sijui ulikuwa unanitamani tamani. So na mimi ni mshabiki ya mtu, hawezi kunitupa kisa nimeolewa. Wale ambao wataondoka kwangu ni wale ambao walikuwa wananitamani tamani, wale ambao walikuwa wananitakataka, wale ndio ambao wanakuwa ashaolewa. Unakuta alikuwa anakuwa na kile kibadilisha, kama alikuwa anajifeel siku moja na mimi labda naweza nika hivyo. So anapokuwa na umeolewa anaona hamna tena issue. Kwa hiyo huyo sio shabiki, ni mtu ambaye anakutamani. Kwa kama wataka kunipigia simu ni wao sasa. Kama watakuwa wanashindwa kuni support kita nimeolewa, hiyo ni juu yao. Sitakosa kunisupport kwa sababu nimeolewa. Na mziki ni ule ule, kazi ni moto ni ule ule. Yeah.
Kazi ni ile ile.
Kazi ni ile ile.
Siku ya jana bwana tulifanikiwa kufika ukweni, tulienda kumtembelea Bi Mkubwa jana, tukamfikishia kadi, na by the way alitema nyingi baraka kwa upande wako wewe na mme wako. Bi Mkubwa ameokoka by the way, sawa. Siku ile ambayo wewe ndo umeamua kuolewa na Nyago na kuanza safari yenu ya kuwa mke na mme halali, taarifa alivyoipata Bi Mkubwa, kauli yake ya kwanza kukuambia ilikuwa ni kauli gani?
Mamangu aliniambia kwamba najua si umeolewa hivyo? Najua yes nimeolewa. Akaniambia unaolewa lakini unajua kwamba huyo mume wako ana watu wengine, si ndio? Ya, najua ukewenza watu waga wanauchukua ni kitu kikubwa sana. Hasa mfano tuseme kwa umri wangu watu wanaamini kwa ule umri wake mtoto kama yule anaenda kuolewa kwenye uke, ni mke wa nne. Yaani wanaona kama ni kitu kikubwa sana. So mimi siamini hicho. Mimi siamini hicho. Yeah. Lakini mamangu pia aliniambiaga hivyo hivyo. Aliniambia umeolewa lakini unajua kwamba mwanaume wako ana wanawake wengine, si ndio? Si umeamua? Nikamwambia ndio nimeamua mama. Okay? Akasema okay. Kwa vile umeamua, mimi ni mama yako, baraka lazima nitoe na sikuombei huko unakoenda uje kuharibikiwa au kesho kesho yake tusikie mtoto wa fulani no. Mimi nakuombea mtoto wangu na wewe ukayajenge. Yeah, uishi. Na mamangu anamjua Nyago vizuri kwa sababu Nyago mimi nyumbani kwetu alikuwa anaishi kama kwao. Yaani Nyago kwetu alikuwa yeye anamjua, anajua tabia zake. So aliniambiaga huyo mtu umeolewa naye unamjua vizuri. Sio kwamba humjui. So hata kama anakupiga matukio humo ndani, sitaki tena kuona hapa unakuja kunililia lilia. Kwa hiyo umeolewa naye unamjua, mmeishi naye sana, umeshasomana tabia wewe. Unamjua mazuri yake na mabaya yake. Yaani mmeona mnajuana vizuri. Unamjua akili yake. Mamangu anajua, yaani mamangu anamjua Nyago akili yake. Na ananiambia unajua akili ya Nyago. So kesho kesho yake uje unanililia, yeye Nyago amefanya hiki na hiki. Wakati wewe umetoka hapa umeolewa naye unajua kabisa huyu mtu yupo hivi, sitaki. Yeah. Kamwambia wewe ni mama yangu, huwezi kunitupa. Hata kama akinipiga matukio huwezi kunitupa. Wewe ni mama yangu tu. Hata niache siponiacha wewe ni mzazi wangu, utanipokea tena. Mimi sio wa kwanza. Yeah, ikibidi inabidi. Yeah. Kwa hiyo mamangu mimi ana mtoto mmoja. So mamangu anapenda kile ninachokipenda. Naamini hicho. Mamangu anapenda sana furaha yangu. Mamangu anaamini yani hapa kama ndo kuna furaha mtoto wangu, basi anabariki. Hata kama Nyago wanawake wengine aliamini Nyago ndo furaha yangu. Akaona mimi mtoto wangu, mamangu anapenda furaha yangu sana. Anapenda kile ambacho ninachokipenda. Hata kama yeye hakipendi, itamlazimu akikubali kwa sababu anaamini, kwa sababu mzazi, hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake alie, hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake awe na huzuni. So mamangu mimi naamini anaamini sana furaha yangu na anapenda kile ninachokipenda. Hata mziki alinipigaga sana hapo nyuma kwa sababu ya mziki. Nilipigwa sana. Kupigwa yani nikinunua nguo za kushuti nazo nakuta zimetupwa, ameziunguza. Mamangu mimi ni Mkristo na ameokoka na nimelelewa kwenye misingi ya dini. Hata kama nimeingia kwenye usanii ya, lakini mamangu ni Mkristo, mimi pia ni Mkristo, nimebatizwa kwa maji mengi. Kwa nimelelewa kwenye misingi ya dini, naelewa. So mamangu alinipigaga sana hapo nyuma kwa sababu ya muziki. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Aliona huyu mtoto wangu hichi kitu naamini labda ndio furaha yake na anakuwa ana enjoy akiwa sehemu hiyo. Ngoja na mimi nibariki. Na alivyoanza kunibariki ndio nikawa nazidi kuwa mkubwa. Alivyofungua moyo wake nikazidi kuwa mkubwa. Nikazidi kufanya hit song, nikazidi kushangaza watu kwenye industry na mpaka leo. So mamangu anaamini kile anachokipenda yeye na anapenda kile ninachokipenda mimi. Yeah.
Hongera sana kwa kuwa mke.
Asante.
Neno lolote kwa watazamaji wa Crestline Media, lakini pia neno lolote kwa wale ambao walikuwa wanatia vijembe sana, wanachamba sana kwenye mitandao ya kijamii.
Watu hawaheshimu maneno. Yaani watu la kuongea wakosi hata uwe. Mimi siwezi kusema hapa ndo nimemaliza wala nimepoa kuongelewa. Nitaongelewa sana tu kwa sababu mimi bado nipo hai na aliye hai ndo huwaga anaongelewa siku zote. So watu wetu tukawapangia watu cha kuongea. Wataongea tu na wataendelea kuongea. So asante. Nimepiga hatua. Mimi huwaga namkabidhi Mungu kila kitu changu. Hawezi kunitupilia. Wanaoamini kuanguka kwangu mimi siamini hicho. Maana Mungu ndo amenipa huyu. Nilikuwa namuombaga Mungu sana nipe mwanaume sahihi katika maisha yangu ambaye atanilea na kunitunza mimi pamoja na mama yangu. Kwa sababu mama yangu mimi hana mtoto mwingine. So huwaga nachukua jukumu la mama yangu ni jukumu langu. Mama yangu akifika umri fulani atakuwa hajiwezi. Lazima mimi nitamchukua mama yangu na kumweka. Nimlee. So nilikuwa namuombaga Mungu sana unipe mume ambaye atanipenda mimi pamoja na mama yangu. Kwa sababu nimlee mama yangu. Mama yangu mimi hana mtoto mwingine wa kumlea. So naamini aliamini huyu ndo atakayenipenda mimi pamoja na mama yangu.
Hata kama ana watu wengine. Na Nyago mimi naamini hawezi kumtupa mama wangu. So Mungu sio mpumbavu wala Mungu sio mjinga kwamba mpaka anipe Nyago. Ana sababu zake na ana maana yake kunipa Nyago katika maisha yangu. Kwa sababu mimi kila jambo langu huwaga namshirikisha Mungu. Na nilikuwa namuomba hata akinipiga matukio nakuwa nalia, why? Kama sio sahihi nipe ile sahihi. Bado nina muda, nilikuwa bado sijaolewa, ni bado nina muda wa kupata mwingine mzuri zaidi yake. Why unipe huyu? Yaani Mungu why? Lakini Mungu ana sababu zake. Tulikaa naye, tulipigana, tuligombana, lakini kumbe yeye ndo alikuwa ni ambaye Mungu amenipangia. Na ikafikia mpaka hatua kwa kila kinachotokea katika maisha ya mwanadamu imepangwa na Mwenyezi Mungu. Na naamini haya Mungu ndo aliyapanga na ndo alipenda hivi. So kama Mungu ana mipango yake itatimia. Na bila kujali hao watu wataongea nini wala watafanya nini. Yes.
Asante sana kwa time yako Malkia.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Crestline Media. Ikiwa ni time yako kwanza kutembelea YouTube channel yetu, make sure umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Ni kusitu wewe ambaye bado hujapata kadi yako ya tarehe 30, hakikisha umesogea maeneo haya kwa Malkia, zipo kadi pale G ya kwanza zinapatikana hizo kadi, au unaweza kutucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Crestline TV kupitia huko TikTok, Instagram, Facebook, kote tupo. Unaweza kutu DM, then tukakupa utaratibu wapi unapata kadi yako ya tarehe 30. Unaanzaje kupanga kukosa tarehe hizo wakati hiyo siku ni moja kati ya siku ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Bonge la event hapa nyumbani kwetu na happen tarehe 30 za mwezi huu wa 5 ndani ya mwaka 2026. Behind the camera nipo na bad boy ambaye ni Side. Tunaishi naye kuanzia time hii mpaka tarehe 30 kuhakikisha upitwi na lolote jambo la ndoa hii ambayo inaenda kwa jina la Nyagzu 2026.
Crestline TV. Crestline TV.